Ushaona mkurugenzi anakaa ofisini? Sasa nyie si mnakaa ofisini, wale wanaokaa ofisini tuwape miaka mingapi watoto? Hakuna anayetakiwa akae wapi? Ofisini. Ile ni sehemu yako ya nini? Ya kazi. Ukitaka mabadiliko na walishasema asiwepo mchungaji anayekaa ofisini. Watoto wanaamka, wanakwenda wanalala hapo hapo, wanajiona ni wa kanisani, wanakuwa ni wapagani kwa sababu wamewekea kitu hapo. Kwa hiyo labda baadaye tutapeana nafasi akimaliza askofu, ili kwamba tuone ni lini hao wanaokaa ofisini watoke ofisini. Maana kama huna ofisi huwezi kusema, kama unakaa ofisini huwezi kufanyiwa mambo kama anayofanyiwa. Si amesema kwamba nyumbani kwake ni kama kwa waziri. Sasa wangepaboresha ingekuwa yuko ofisini. Wale wote wanaokaa ofisini nafikiri ujumbe umefika. Mungu awabariki.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tumpigie makofi makamo wetu pamoja na mama makamu. Amina. Bwana asifiwe sana. Basi tutaliongea baadaye, lakini usiwe unamtafuta mwangalizi wa wilaya. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho haya yametujenga sana. Tuseme ukweli, niunge mkono kama alivyosema baba yetu ambaye ni makamu wetu wa jimbo. Kiukweli niseme wazi kwamba mambo haya ni vitu ambavyo unaweza ukavipokea labda kama kwa mwaka, sijui mnanielewa, kama kwa mwaka kuweza kupokea matilio kama haya, lakini kwa neema ya Mungu ndani ya masaa mawili matatu haya matilio tumeyajaza. Yaani tunaondoka sasa tukiwa tuna mabadiliko makubwa sana, na tunamwahidi katibu wetu mkuu kwamba hiki alichokifundisha ni muhimu tukifanyie kazi kwa kiwango kikubwa sana. Wilaya ya Kasulu huwaga hatuna shida yoyote, na tupo wasikilizaji, mnasemaje? Kwa tunaenda kufanya mabadiliko makubwa sana. Amen. Yatakuwepo mabadiliko makubwa. Ndio maana nilikuwa nasikitika tu kwamba huyu anayemwacha mama, unaona hapa sasa kunakuwa na vitu vikubwa sana. Naamini kwamba mwaka mwingine tutakapotengeneza kongamano kama hili, maana sisi na maaskofu wetu huaga kila mwaka tunakuwa ni muhimu tukutane wachungaji wa wilaya Kasulu kila mwaka. Kwa hiyo sio kwamba